Moja nimeipata kwa Bwana, nalo ndilo nitaitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana, hekaluni pake, nimtafakari uzuri wake. Sema amina. Bwana akalete neno moja kwako, kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako. Yesu akalete neno moja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe, cha kushangaza leo hii wako watu wanapinga kwamba Yesu hakufa wala hakufufuka. Nani amekwambia? Nani amekudanganya? Mimi nakutangazia leo Yesu alifufuka. Hata watu wapinge, hata watu wakatae, tutabaki kusema Yesu alikufa na akafufuka. Haleluya. Na leo hii tunatangaza habari zake. Jamani, Yesu ni kweli yupo. Tumeona
Kazi zake.
Jamani, jamani, Yesu yupo. Ni kweli.
Kweli Yesu yupo.
Tunamtangaza yupo. Tumeona. Sema amina. Ni kweli tumeona kazi za Shama, jinsi anavyoponya, jinsi anavyofufua, jinsi anavyoinua wanyonge, jinsi anavyoponya vipofu wakaona, anavyoponya viwete wakatembea, anavyoponya viziwi wakasikia, anavyoponya mabubu wakanena, atakuponya na wewe leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wana furaha? Nilishasema leo ni siku ya ushindi.
Amen.
Sawa.
Amen.
Unajua nini? Wanafunzi wawili wa Bwana Yesu, Yohana pamoja na Petro, walipokwenda wakiwa wanatembea tembea, wakamkuta kiwete mmoja amekaa kwenye mlango wa nini? Wa hekalu, si ndio?
Amen.
Biblia inasemaje? Wakamwombea kwa jina la Yesu, akafanya nini? Akapona, si ndio? Alafu sasa akakamatwa, wakapelekwa mbele ya mkutano, mbele ya baraza. Unajua Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, Petro alijibu nini? Akasema, maana, nisikilize kwa makini sana, kwa maana hapana wokovu mwingine wa yote, kwa maana pana jina jingine chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yako majina mengi kwenye ulimwengu.
Yes.
Walikuwepo watu maarufu sana kwenye ulimwengu wenye majina yenye sifa sana.
Amen.
Kwenye Agano la Kale walikuwepo watu kama kina Nebukadneza, watu wenye sifa walioishi Babeli, walitikisa ulimwengu kwa wakati ule.
Amen.
Watu kama kina Belshaza, watu kama kina Dario walitikisa wakati ule, watu kama kina Hezekia, watu kama kina Isaya manabii wa Bwana walikuwa na majina makubwa yenye sifa. Leo tunasoma habari zao. Walikuwepo mitume kama kina Paulo, walikuwepo watu kama kina Yohana, watu kama kina Petro. Sio nikwambie, watu hao walikufa lakini hawakufufuka. Tunazisoma habari zao, unanielewa?
Amen.
Walikuwepo mtume huyo ambaye unamjua wewe, mtume wa wale wa hivi wale, alikufa akazikwa tena akaozea pale pale, habari yake ikaishia pale pale. Lakini yupo mwanaume mmoja, huyo alikufa, kaburi likashindwa kumshika, kaburi likashindwa kumkamata, ambaye hata mfupa wake haukuvunjwa. Huyo ni Yesu, mwanaume wa wanaume, mfalme wa wafalme, yani Shama, ambaye kaburi lake lilishindwa kumshika. Huyo ni jina la Yesu lenye uweza, lenye mamlaka, lenye kuokoa.
Amen.
Yesu akafufue kilichokufa. Iwe ni ndoa imekufa, Yesu akafufue na upya kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Akaja binti mmoja alikuwa ameparalyze miguu yake, ni mwanafunzi, analetwa shuleni na pikipiki, ameparalyze. Alikuwa ananipa ushuhuda, anasema Lakini sijapokea uzima, bado niko vile vile, ni mlemavu mimi, nimeparalyze. Nikamwambia usijali, walikuwepo watu walimbeba yule mwenye kupooza, wakapita wakatoboa dari, wakamshusha. Yesu alipoona imani yao akasema no, jitwike godoro lako na uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia shida yako ni ndogo, tunaye mfufuaji wa wafu waliokufa. Alimfufua Lazaro, akafufua mwenye kupooza, na wewe atakufufua mwenye kuparalyze. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliotamka hautafaulu leo, kwa jina la Yesu nakwambia utafaulu kwenye masomo yako. Waliosema maneno mabaya, hayo maneno mabaya hayatafanikiwa kwako. Hata waseme ya kusema na kutamkia kwa jina la Yesu, Mungu atayatangua hayo maneno yao, utakuwa huru. Hata wazungumze ya kuzungumza, hata waseme ya kusema, hata wakupukie, hata wakuchimbia kaburi, hilo kaburi haitakuzika wewe, litawazika maadui wako kwa jina la Yesu. Utabaki kuwa huru, utabaki salama. Nasema utabaki salama. Haleluya! Nuru ya Kristo ikuangazie, nuru ya uso wa Bwana ikufunike popote unapokwenda. Bwana atembee pamoja na wewe, ukawe kama mti uliopandwa kando ya mto, nao huzaa matunda kwa majira yake, na jani lake halinyauki. Kila jambo unatamani kulifanya hilo jema likafanyikiwe kwa jina la Yesu. Asiwe pa kuzuia, asiwe pa kusimama mbele yako. Nuru ya Bwana ikuangazie, mkono wa Bwana akushike popote unapokwenda. Yesu upande wako, kazini kwako, Yesu upande wako. Iwe ni kazi, Yesu akainue kazi yako. Iwe ni biashara, Yesu akainue biashara yako. Iwe ni watoto, Yesu akainue watoto wako. Iwe ni kizazi chako, Yesu akainue kizazi chako. Popote unapokwenda, Yesu akuinue, Yesu akufanikishe. Waimbaji, iwe ni huduma, Yesu ainue huduma zenu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Jambo lolote unalolifanya, Yesu akuinue, Yesu akufanikishe. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, husika na maisha ya watu wako. Simama kwenye uweza, simama kwenye mamlaka. Wewe ni Alfa na Omega, Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyeshindwa. Ulisema mwenyewe kwa neno lako, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, hautatuacha kamwe. Katika jina la Yesu, ukijisikia kuomba, omba, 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 mwambie Baba akusaidie. Ukijisikia kuomba, omba, omba, omba. Natamani, natamani Roho wa Bwana akuguse, Roho wa Bwana akuguse. Nguvu za Bwana ziko mahali hapa, uwepo wa Bwana uko mahali hapa, na uona uwepo wa Bwana. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, anatembea na uwezo wake, anatembea na nguvu zake. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ukijisikia kupiga magoti, piga magoti. Ukijisikia kutembea, tembea. Mwambie Bwana, wewe unaotamani Yesu akutendee, Yesu akakutendee. Hapo ulipo usinyamaze, mkono wa Bwana uko ili kufanya mambo kwa ajili yako. Yesu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko akuguse, yuko akuguse. Wewe mama, wewe mama, shida yako ni nini? Wewe baba, shida yako ni nini? Wewe binti, shida yako ni nini? Wewe kijana, shida yako ni nini? Oh, ay, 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 ay. Bwana yuko mahali hapa, Bwana yuko mahali hapa na uweza wake na nguvu zake. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Naomba tusogee mbele ya madhabahu ya Bwana. Naomba kanisa zima tusogee mbele, tusogee mbele. Isogelee madhabahu ya Bwana. Mwambie Mungu nini unatamani akutendee. Sogea kwenye madhabahu ya Bwana. Sogea mahali hapa, sogea hapa. Mungu yupo mahali hapa. Nguvu zake ziko mahali hapa. Sogea, piga magoti, mwambie Bwana nini unatamani akutendee. Mwambie Yesu natamani mguso wako. Mwambie Bwana natamani mguso.
Fungua katika jina la Yesu. La Yesu, katika jina la Yesu, Bwana akufungue, Bwana akuponye, Bwana akutendee haja ya moyo wako, haja ya moyo wako. Yeah! Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Yesu akupende, Yesu akupende, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ah! Baba uliyefufua wagonjwa, uliyefufua vipofu, uliyefufua vipofu, vifungo kwa mtu huyu, nikamwachie kwa jina la Yesu hai. Ah! Nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Baba, mtendee Baba sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako. Uliyeponya wagonjwa, uliyeponya wagonjwa.